Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, wahenga walisema sana, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Tumezungumza na wengi hapa leo kwenye hafla hii ya kilele cha Thamani Yangu Children Talent Discovery ambayo imefanyika leo hapa maeneo ya Mbezi Shule. Sasa kushoto kwangu niko na madam huyu, yeye ndiye mkurugenzi na muhasisi wa Thamani Yangu Initiative. Yeye ndiyo muasisi wa hii taasisi. Ana mengi ya kuyazungumza hapa, lakini nitamuomba kwanza ajitambulishe, yeye anaitwa nani na anajishughulisha na nini hasa. Karibu sana madam.
Asante, naitwa Sylvia Sostenes, ni mwanasaikolojia na ninafanya kazi na Thamani Yangu Initiative nikiwa kama counselor ambaye ni kama daktari wa masuala ya akili, ushauri na mambo mbalimbali ikiwemo masuala ya malezi, makuzi, lakini biashara, mahusiano na vitu vingine ambavyo vinahusiana na psychology.
Sawa, asante sana. Ndio, leo tumekuja hapa, tumehudhuria, tumeona vitu vingi sana ambavyo mtazamaji, mimi na wewe ni mashahidi. Watoto wengi wameonyesha uwezo wao, wametushtua. Mimi sikuamini kama kuna mtoto ambaye anaweza akaja hapa akatueleza umuhimu wa usafi chooni, na wengine wengi ambao wamezungumzia haki za watoto. Tumesikia Kimombo na Kiswahili cha kweli kabisa, lakini haya yote yamepewa nguvu na wewe hapo mbeba maono. Maono haya yalianzaje anzaje na safari yake ipoje hasa?
Okay, maono haya yalianza muda mrefu kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa navitamani kuviona vikiwa vinatokea kwenye jamii yangu, lakini vikawa havitokei kwa kisingizio cha kwamba watu wako busy. Lakini kwa sababu jamii ni yetu na kwamba ninachojua hakuna bustani ambayo inakuwa na ua moja, ni lazima kuwe na maua ya rangi tofauti tofauti, ndipo tunaweza tukapata ladha ya kuita kwamba hii ni bustani. Kwa hiyo mimi nikaamua kujitoa na kuweza kuingiza programu hii kwenye taasisi yangu ambayo ni Thamani Yangu Initiative, na iwe pati ya hiyo, kwa sababu thamani yangu ni maisha, ambapo kila tukithamini kila mtu na tukatambua thamani ya kila mtu, ina maana kwamba dunia yetu itakuwa shwari. Na kwa kuwa shwari ni lazima tuwe na swala la kiuchumi liwe linaenda sawa, lakini swala la kiuchumi litaenda vipi sawa? Kuna kupata kazi, kuna kukosa kazi. Lakini ukishakosa kazi, ina maana kwamba utaangalia ni nini ambacho unakiweza. Baada ya kufahamu kitu unachokiweza, ukiwa na variety nyingi ndo utachagua kitu unachokipenda. Lakini kwanza utaangalia kitu unachokiweza, then vikishakuwa vingi ndo utaselect kwamba ninapenda kitu fulani.
Maneno hayo kutoka kwa msaikolojia. Tutakuwa na mengi ya kuzungumza naye, ila kwa leo sisi tubaki hapa kwenye Thamani Yangu Children Talent Discovery. Sawa. Tupe tathmini ya mashindano haya. Umetuambia awali kwamba ni miaka 3 mpaka sasa. Tathmini ya mwanzo na sasa hivi ukiangalia, tumefanya nini, tumefikia wapi?
Okay. Tathmini naweza nikasema kwamba mwanzo tulianza kwa kutamani kuwafikia angalau watu 50 ambao watakuwa ni washiriki ambao ni performer na audience ambao ni hadhira. Lakini tulifanikiwa kupata watu ambao walishiriki ni kama 70 kwa mwaka 2019 tamasha la kwanza, na tamasha la pili tulifanikiwa kupata watu wengi zaidi ambao walikuwa 100 na zaidi. Na tamasha la huu mwaka limekuwa ni tamasha la tofauti kwa sababu watu wameongezeka. Kwenye stage mtoto akiwa anaingia, anazungumza, yani unahisi kama ni kitu ambacho hukuwa unatarajia kama mtoto mdogo anaweza akakizungumza. Hukutarajia kama mtoto anaweza akakifanya. Kwa mfano kuna ambao nimeona wamefanya public speaking, kuna vitu ambavyo wanavitamani, wanawish kwamba hiki kitu hatustahili kufanyiwa. Lakini mtoto mmoja akizungumza ina maana kwamba anawafikia wazazi wengine ambao sio wazazi wake, lakini wapo kwenye age ya kuwa wazazi, lakini pia ana uwezo wa kuwafikirisha watoto wenzake kwamba kama fulani ameweza kujua hiki ni haki, kwa nini nisijifunze na mimi nikajua? Lakini pia tumeona kwenye upande wa kuimba kwamba tunaweza tukawa tunamuona mtoto anaimba akiwa anaosha vyombo, anaimba akiwa anafagia uwanja, lakini tusitilie maanani kwamba hiki ni chanzo cha fursa kwa mtoto wetu ama ni chanzo cha ajira kwa mtoto wetu. Kwa hiyo kwa hivyo tu ni kama vile tunatonesha kwa wazazi waweze kuwa attention kwenye kila kitu mtoto anachokifanya. Ukimwona mtoto anacheza cheza usimwambie kwamba bwana hivyo wanafanya wahuni. Angalia akifanye kwa namna ya tofauti ambayo itakuwa ni ya kiheshima zaidi.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Yes. Ndio, mtazamaji, tumezungumza hapo, umeona mzazi na mwenyewe ana nafasi yake katika kufanya hilo na umuhimu wa Thamani Yangu Children Talent Discovery kwao wenyewe. Katika kila safari hakuna changamoto, si ndio?
Wewe tangia umeanza swala hili ni miaka 3 sasa hivi, changamoto gani ambazo umekuwa ukikutana nazo na ni vipi unakabiliana nazo?
Okay. Changamoto mwanzo zilikuwa ni nyingi, lakini kwa kadri ambavyo tunaendelea changamoto inabaki, yani zinaenda zinapungua. Kwa mfano, mwanzo tulikuwa na changamoto ya uelewa, kwamba tunavyosema kwamba tunaenda kufanya tamasha la watoto. Yani watoto wanachukuliwa kama objective, ambao yani kwamba ni wapo wakue basi. Lakini tunavyozungumzia mtoto ina maana kwamba anahitaji kuwa na mamlaka ya kusema kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani. Na kwa hivyo basi wazazi wengi walikuwa wanaogopa, bwana hivyo ni kama tu michezo mingine. Kumbe sisi tunavyowaambia kwamba anatengeneza history ya ndani ya miaka kadhaa atakuwa nani, wanaendelea kuelewa. Tamasha lililokuwa linafuata tulishuhudia kwamba kuna wazazi ambao walikuja kwa ajili ya kuangalia watoto wanafanya kitu gani. Baada ya hapo mzazi akiwa anasema kwamba yani mimi sikufikiria kama itakuwa hivi. Kwa hiyo nimekuwa kama vile niko surprised, ni kitu kizuri ambacho nakifanya. Hiyo pia ilikuwa ni changamoto ambayo ni ya uelewa, inaendelea kupungua kwa watu ambao wanaelewa na watu ambao hawaelewi wanapata kuelewa zaidi. Lakini changamoto nyingine ni changamoto ya masuala ya kiuchumi, kwamba namna ambavyo tunataka kufanya. Tunahitaji tuone tamasha linafanyika kwa picha ambayo imo ndani yetu, lakini sio kwa picha ya mifuko yetu. Sijui unanielewa kwamba yani pocket money yangu ndo inanifanya ni decide kwamba hiki kitu kifanyike wapi. Lakini kama kungekuwa na wahisani kwamba mimi ninahitaji nipate labda ukumbi wa namna fulani, kwamba atasema okay, mimi nitagharamia ukumbi. Yes, mimi nataka nikiposti Instagram nipate promo, mimi nitalipia hiyo pesa ya promo. Labda ninahitaji watu, labda ninahitaji vipindi vya redio kadhaa na vya TV kadhaa, waseme kwamba mimi nitalipia kama ni swala la ukumbi, la nini la promo. Okay. Lakini watu wanakuwa hawapo tayari kwa ajili ya kuweza kusupport kitu kinachoanza, na maybe ni kwa sababu wanakuwa na picha fulani fulani kwamba labda haiwezi kafanyika hivyo ambavyo tunafikiria kuwa, lakini kumbe kama support ya changamoto ambayo ni ya mwisho kabisa ni changamoto ya utayari. Utayari kwa watu ambao wanafanya kama ni kumiliki, like kwamba familia ndo inayomiliki mtoto. Kwa hiyo hapo, yani mpaka aweze kuruhusiwa inakuwa ni mchakato mrefu. Wakati huo sisi kama taasisi tunaamini kwamba tumetoa hii fursa, ni kwamba watu wataikimbilia, watakuwa wanaithamini, wataona kama ni room nzuri kwa ajili ya watoto wao kukua na kupata kwamba wana uwezo wa kuweza kutesti vitu ambavyo wanaviweza na vikawa clarified. Kwa mfano kulikuwa na majaji hapa, wana uwezo wa kusema kwamba mtoto huyo kafanya kitu fulani ni kizuri na sisi tunaweza kuona. Lakini pia kama umeweza kuona nature ya event yetu kwamba kulikuwa na watu wengi nyumbani, you be like dad and mommy ambaye mpo pale labda na ndugu wengine, lakini ukija ukumbini utakutana pia na wazazi wa watoto wengine. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona kwamba ni kwa namna gani mtoto wako ana thamani kubwa kwenye jamii ukilinganisha na, kwa sababu hatuwezi tukajua kipi ni kipi bila kujua kwamba kuna ulinganifu. Kwa mfano tusingeweza kujua kama kuna mtu mweupe kama mweusi asingekuwepo, wala tusingeweza kujua kama kuna mtu mfupi kama wote tungekuwa wafupi. Kwa hiyo kwa kupitia hivyo basi tunaweza pia kujitathmini kama wazazi kwamba kumbe ninafeli hapa, kwa hiyo nina uwezo wa kufanya kitu hiki. Kwa hiyo hiyo changamoto ambayo ni ya kutokana na mamlaka, like kwa labda shule unakuta mwalimu anazuia kwamba watoto wasiende, lakini kumbe mzazi yuko willing, mtoto yuko willing. Kwa hiyo pale ambapo amekatazwa ndo inakuwa ni kikwazo. Kwa hiyo pia ni challenge kubwa kwetu.
Asante sana. Wakati tunakaribia tamati, huo ni wito kwa wazazi waamke jamani, hizo ni talent za watoto. Sisi Fahamu Zaidi Channel tunakaribia kuweka nukta, lakini watazamaji wanaokutazama wanatamani kusikia wito kutoka kwako. Tukiwa tunaelekea siku ya mtoto wa Afrika, hili ndo jambo mama ambalo tumelibeba sisi kama Thamani Yangu Initiative. Wito wako kwa wazazi, baadaye kwa watoto na jamii nzima ya Watanzania.
Okay. Kwanza nikumbushe kabisa kwamba tupo ndani ya siku 10 za maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, ambao kilele chake kitakuwa ni tarehe 16 mwezi huu wa 6 na hufanyika kila mwaka. Sisi tumeamua kukishika kijiti kuwa wazazi ambao sio wazazi wa kibiolojia lakini wazazi wa kidunia. Na nikumbushe tu kwamba elimu haina mwisho, na hasa hasa elimu dunia, na yenyewe haina darasa maalum. Kwa hiyo hili ni darasa mojawapo ambapo mtu anaweza akalitumia kwa ajili ya kuweza kumkuza mtoto na kumuona mtoto mahali ambapo panaweza kuwa ni pazuri.
Kuna maajabu 7 ya dunia. Je, tunatarajia labda ajabu la 8 litatoka kwenye familia yako kupitia mtoto wako?
Kuna maajabu 7 ya dunia, tunarisubiria moja, la 8 linaweza likatoka kwenye familia yako, maybe kwa mtoto wako. Haya sio maneno yangu, ni ya Sylvia Sauce.
Sostenes.
Asante sana, tuendelee.
Karibu. So wito wangu kwa wazazi, next time tutafanya, hatutoacha kufanya tamasha la watoto. Mwezi wa 6 tutafanya tena, labda tu itatofautiana tarehe, tunaangalia na ratiba, lakini tunakuwa ni ndani ya hizi siku 10 kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 16. Hapo katikati kuna tarehe ambayo tutakuwa tunashughulika nayo. Na tumesema hata katika risala kwamba mwisho wa hili tamasha ni mwanzo wa maandalizi ya tamasha la msimu unaokuja. Kwa hiyo watu wabaki tu attention, na mchakato huwa unaanza mwezi wa 2 ama wa 3 mwanzoni. Kwa hiyo mtu aweke kwenye kalenda yake kwamba kuna jambo linakuja, na ndio wakati sasa hivi wa kuweza kumwandaa mtoto wako. Watoto ni kuanzia miaka 5 mpaka 15. Kwa hiyo kama una mtoto ana miaka 4, 5 kasoro, ni wakati wa kwanza kumwandaa sasa hivi kuwa mtu fulani.
Asante sana. Kaswali ka kichokozi, tunaelekea kilele ambacho kitakuwa tarehe 16. Kuna jambo lolote sisi kama wana Thamani Yangu Initiative?
Sisi jambo letu ndo tumeshamaliza. Tunabaki kuwa wapenzi watazamaji kwa mashirika mengine na taasisi nyingine.
Asante sana. Sawa, tumeona pale kulikuwa kuna bana ambayo ilikuwa na wadhamini wengi sana, pengine ni nafasi yako sasa kuwapa shout out za kutosha popote pale walipo.
Okay, kwanza kabisa nipende kutoa shukrani za dhati kwa wadhamini wote ambao wamejitokeza kwa ajili ya kutuunga mkono. Wa kwanza ni Mtoto Kwanza Initiative ambaye mkurugenzi wake ni Mastidia Dionisi. Ametoa shavu kubwa sana, kubwa sana.
Shout out popote pale ulipo.
Then kuna watu wanaitwa Fahamu Online Media. Kweli yani mpaka dakika hii ni zaidi ya shavu. Sijui naweza nikasemaje. Lakini pia kuna watu wanaitwa Moni Baby Diapers, ni watu ambao wana supply na kuuza diapers za watoto kwa ajili ya kuwastiri watoto ambao ni wadogo, na wao pia wametuona. Lakini tuna Science Jungle, na wao pia wamekuwepo. Kuna Nevers Engineering, na wao wameweka mkono wao hapo. Lakini pia kuna Sami House of Fashion, hawa ni madesigner wakubwa na wanapatikana maeneo ya mawasiliano. Kwa kweli wanafanya vitu ni vizuri. Na then kuna Sylvia at Point, wao ndo wametudhamini katika swala zima la tuzo tulizozitoa leo. Na nisimsahau mtu muhimu sana ambaye ameanza tangu kwenye mchakato, Medi Graphics. Ni mtu ambaye ametutengenezea ile background, ni mtu ambaye ametengeneza hizo poster, na ni mtu ambaye amedesign pia hadi logo yetu sisi kama Thamani Yangu. Kwa hiyo pia tunatambua mchango wake sana sana.
Asante sana. Hayo yalikuwa ni mashirika na wazungu wanasema partners ambao wamehakikisha leo watoto wanajimwaya mwaya hapa ndani. Basi sisi tukiwa tunaelekea tamati, na mimi nitoe pongezi zangu na shukurani zangu za dhati kabisa kwa timu yangu nzima ya Fahamu Zaidi Channel, akiwemo Saidi K Ramadhan ambaye amehakikisha muda wote natokea hivi kama mnavyoniona. Lakini pia tumepata nguvu kubwa sana kutoka kwa Midundo Online Media waliohakikisha tunang'ara muda huu hapa wa kiza kama hiki. Mimi sina lingine zaidi ya kukukumbusha tu usisahau kubonyeza alama ya subscribe na komenti nyingi sana ukimpa shout out za kutosha Madam Sylvia na timu nzima ya Thamani Yangu Children Talent Discovery. Kwa leo sisi tunasema kwa heri mpaka siku nyingine. Bye bye.